Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu au kushika kasi katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuendelea kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kushika hatamu huko katika uwanja wa kivita, ambapo kiujumla tu ni kwamba mpaka hivi sasa jeshi la Ukraine linaendelea kupokea kichapo, lakini pia linatoa kichapo likileta pia hasara kwa jeshi la Urusi na Urusi pia ikileta hasara kwa jeshi la Ukraine. Lakini jeshi la Ukraine, kumbuka, ndo linaongoza kwa kupata hasara zaidi kwa siku, kwa masaa. Sasa kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, ni kuambia Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametembelea ikulu ya White House na kuzungumza na Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu hatua zinazofuata katika vita vya Ukraine na Urusi. Starmer alisema kuwa awamu inayofuata ya Ukraine katika mapigano yake na Urusi inaweza kuwa muhimu zaidi, huku akiongeza kuwa kwa sasa yapo matukio mengi yaliyopo mbele yao na Marekani pia ikiwa inajiandaa kwa uchaguzi wa rais hapo baadaye mwaka huu. Lakini licha ya uvumi kabla ya mkutano huo juu ya uwezekano wa mabadiliko ya msimamo wa Marekani na Uingereza kuhusu Ukraine kutumia silaha zao za masafa marefu kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi, Marekani ilionyesha kutobadili msimamo wake juu ya vita hivyo. Kwa upande mwingine, Urusi imeonya kuwa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kutaitumbukiza NATO katika vita vya moja kwa moja na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema katika mahojiano kwamba muungano huo wa kijeshi ungeliweza kujaribu kuzuia uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Stoltenberg, ambaye anamaliza muda wake wa kuiongoza jumuiya hiyo, ameweka wazi kwamba NATO ilisita kufanya maamuzi ya kutoa silaha ambazo Ukraine iliomba kabla ya uvamizi kamili wa Urusi kwa kuhofia kwamba mvutano baina yao na Urusi ungeongezeka maradufu. Katika mahojiano hayo yaliyochapishwa na gazeti la kila siku la Ujerumani la FAS, Jens amesema kuwa sasa nchi za NATO zinatoa msaada wa vifaa vya kijeshi kuisaidia Ukraine na kuzuia vita. Alipoulizwa kuhusu mwisho wa vita, Stoltenberg alisema ikiwa Ukraine itashinda, basi hatua hiyo itakuwa mafanikio katika meza ya mazungumzo na Urusi, lakini hilo linategemea nguvu za Ukraine katika uwanja wa mapambano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba anasema kuwa kutimizwa kwa hoja zote za mpango wake wa kumaliza mzozo kikamilifu kunategemea kiongozi wa Marekani Joe Biden. Kuna pointi chache na kila hoja itategemea uamuzi wa Biden, Zelensky aliviambia vyombo vya habari katika mkutano unaoitwa Yalta juu ya mkakati wa Ulaya mjini Kiev. Aliongeza kuwa hakuweza kufichua kikamilifu mpango wake huo kwa sababu alikuwa ametoa neno lake kwa rais wa Marekani. Zelensky alisema kuwa mkutano wake na Biden ambapo atawasilisha mpango huo utafanyika baadaye mwezi huu. Hapo awali Zelensky alisema kwamba alikuwa na aina fulani ya mpango kumaliza mzozo huo. Kiev imekataa mara kwa mara mipango ya amani na upatanishi unaofanywa na nchi za tatu, ikisema itasisitiza pekee kwa kile kinachoitwa formula ya Zelensky. Hivi majuzi kiongozi huyo wa Ukraine katika mahojiano na tovuti ya mtandao ya Brazil Metropolis alikosoa vikali na kuita mpango wa uharibifu wa Brazil na China wa kutatua mzozo huo. Pia alidai kuwa hajui lolote kuhusu mpango wa amani wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Nikwambie hivi, vile vile utawala wa Marekani unachukulia kwa uzito maneno ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba kwa kuruhusu Ukraine kutumia silaha zake kushambulia ndani kabisa ya Urusi, nchi za magharibi zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa ajili ya mawasiliano ya kimkakati John Kirby anasema, ndio, tunachukulia hilo kwa uzito na tunafuatilia kila mara aina hiyo ya shughuli, aliwaambia mkutano. Hapo awali rais wa Urusi Vladimir Putin aliviambia vyombo vya habari kwamba Ukraine haikuweza kuingia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi bila msaada wa magharibi kwa sababu ilihitaji ujasusi kutoka kwenye satellite na kanzi data za ndege kufanya hivyo. Uamuzi juu ya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi unatarajiwa baada ya mkutano wa rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer mjini Washington. Nisingefuata tangazo leo kuhusu uwezo wa mashambulizi wa masafa marefu ndani ya Urusi. Hakuna mabadiliko katika sera yetu kuhusiana na hilo, na tena nisingetarajia kuona mabadiliko ya sera hiyo leo, alisema akiwaambia waandishi wa habari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mamlaka ya Hungaria inakusudia kuendelea kupendekeza mipango isiyotarajiwa juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Bloomberg imeripoti kimnukuu waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Nina harakati nyingi za ujumbe wa amani mfukoni mwangu.
Waziri mkuu alisema kulingana na Bloomberg, na kuongeza kwamba Budapest inapanga kuendelea kuwa na mipango isiyotarajiwa ambayo kila moja itachukua hatua moja karibu na amani. Shirika la habari lilibaini kuwa misheni ya Orban juu ya makazi ya Kiukraine ilianza na mikutano kadhaa mnamo Julai. Hasa mwanasiasa huyo wa Hungaria alifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow, rais wa China Xi Jinping mjini Beijing na mgombea urais wa Marekani Donald Trump huko Florida. Mnamo Septemba 9, ITV iliripoti kwamba Orban anaandaa ahadi mpya ya kuvuta ndani ya mpango wake wa amani wa Ukraine. Kulingana na ripoti hiyo, waziri mkuu wa Hungaria aliwaambia waandishi wa habari kwamba ujumbe wa amani unaendelea na kuongeza kuwa alikuwa akiufanyia kazi wakati wa kiangazi, lakini hakutoa maelezo zaidi ya mpango wake. Vile vile, majaribio ya kuitenga Urusi na kuiwekea vikwazo huenda wakasababisha kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine. Balozi wa Brazil mjini Kiev, Rafael de Melo Vido, anasema katika mahojiano na tovuti ya Metropolis. Brazil inapinga kutengwa kwa kimataifa kwa pande zote mbili, Urusi na Ukraine, kwa sababu ikiwa tutaitenga Urusi na kuweka vikwazo dhidi yake tunaweza kuzidisha mzozo. Mjumbe huyo aliongeza kuwa Brazil haina nia ya kukomesha kutoegemea upande wowote katika mzozo wa Ukraine. Siku zote nimesema kwamba kukomeshwa kwa kutoegemea upande wowote haitakuwa njia bora kwa Brazil kuisaidia Ukraine. Njia bora kwa Brazil kusaidia ni kufuata msimamo wake wa kutoegemea upande wowote, kwa sababu tukikataa tutakuwa na rasilimali chache sana za kijeshi za kubadilisha mkondo wa vita na chaguzi chache sana za kifedha kusaidia Ukraine. Kiev inaweza kupoteza chombo muhimu kinachotolewa na Brazil, chaguo kwa mazungumzo na mwingiliano na Moscow. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa uongozi wa Brazil mara kwa mara unatetea amani na hufanya kazi kila siku kutafuta suluhu la mzozo huo. Mamlaka ya Brazil inakataa kuunga mkono wale wanaotumia maneno ya kivita na kutetea uhasama zaidi. Kwa kuongezea, Brazil haina nia ya kushiriki katika makubaliano yoyote ya kijeshi na ushirikiano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni juu ya mipango ya Uholanzi kuipatia Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot imegonga mwamba, kwani mshirika ambaye jina lake halijatajwa amekaidi upande wake wa mpango huo. Tovuti ya NL Times imesema ikinukuu Wizara ya Ulinzi ya Uholanzi. Wizara ilisema kuwa usafirishaji hautafanyika baada ya mshirika huyo kujiondoa kwenye mpango huo. Mnamo Juni, Uholanzi ilitangaza kuwa na mshirika wake walikuwa wameungana ili kuipa Ukraine mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot, lakini haijaweka wazi juu ya mshirika huyo ni nani hasa. Vilevile, Marekani hivi majuzi imepunguza usafirishaji wa makombora ya kila mwezi kwenda Ukraine kwa mifumo mingi ya rocket ya HIMARS kwa mara tatu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema HIMARS imetusaidia sana. Mwanzoni mwa matumizi ya HIMARS kulikuwa na mara tatu zaidi kwa mwezi kuliko sasa, Zelensky alisema. Alisisitiza kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine vinaendelea kukabiliwa na uhaba wa makombora ya mizinga 155 mm na aina zingine, droni za FPV, mifumo ya ulinzi wa anga na makombora. Vikosi vyetu vya ulinzi vinatumia kombora moja wakati kawaida ni mawili, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, zaidi ya miundombinu 280 ya bandari imeharibiwa au kuharibiwa nchini Ukraine tangu Februari 2022, afisa mkuu wa Ukraine anasema. Mamlaka ya mkoa wa Nikolaev na Odessa mara kwa mara huripoti miundombinu ya bandari na uharibifu wa ghala, na Kiev inataka kuimarisha ulinzi wa anga wa nchi hiyo. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.